Uhali gani mwanamichezo, matumaini yangu buheri wa afya kweli kweli. Leo tarehe 19 Novemba 2022 hapa Lupaso, Benjamin Mkapa kunapigwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ruvu Shooting akiwa mwenyeji, Simba Sports Club akiwa mgeni, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tutakwenda kukupatia kila kinachojiri kwenye mchezo huo kabla na baada, na kama unavyoona hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki tayari wameanza kusogea taratibu taratibu kwa ajili ya kuingia uwanjani na kusubiria muda ambao mchezo unakwenda kupigwa. Nataka nikufahamishe jambo moja tu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya tatu akicheza michezo 11 akiwa na alama 24, huku mpinzani wake ambaye ni Ruvu Shooting anashika nafasi ya 13 akicheza michezo 12 huku akiwa na alama 11 kapuni. Leo tutakwenda kushuhudia baada ya mchezo kutamatika nani akwenda kuchukua alama tatu muhimu na kuzidi kujikita vizuri zaidi kwenye tebo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ni 22 23. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama, mwenzangu ni Albert Mringo. Hapa tutafanya mahojiano na baadhi ya mashabiki waliojitokeza mapema kwa ajili ya kupata maoni ya wadau kwa nini wanacho na nini wanakiona kuelekea mchezo huo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hali mzima?
Ali mfresh tunaambie mzee. Wa afya kabisa.
Mapema kabisa Lupaso umewahi mchezo dhidi ya Ruvu Shooting saa 1, matokeo namna gani ambayo unayatarajia?
Matokeo ambayo natarajia ni ya kushinda tu, hakuna matokeo mengine.
Okay.
Japokuwa mpira una matokeo matatu, kushinda, kufungwa na draw, lakini unaponiuliza mimi lazima nitakwambia matokeo ambayo mimi mwenyewe nayakusudia ni kushinda tu, hakuna kitu kingine.
Ikitokea imekuwa tofauti na hivyo,
Tutapokea lakini kwa shingo upande sana.
hatuliombei.
Hatuliombei hilo, lakini mimi nafikiria tumetoka nyumbani na Simba wenyewe wanajua kabisa tunakwenda uwanjani leo mashabiki wanataka nini. Tumepoteza muda wetu na tunapoteza muda wetu kila mechi, tukija tunapata matokeo ambayo hayaridhishi, lakini hatuwezi kuacha kusupport timu yetu. Inabidi tuje tusupport timu yetu. Kwa sababu hata kama kinafanya vibaya, kama tuje tusupport na viongozi wanajua kwamba kuna watu nje jukwani kwa ndio wanaumia kuliko wachezaji ndani. Wala wanalipwa hela kila mwisho wa mwezi ukifika lazima ingiziwe tu pesa yake. Lakini mimi siingiziwi pesa yangu, mimi natumia pesa yangu. Kama mimi nakuja na kati tiketi naingia uwanjani natakiwa nipate matokeo, ndio mshahara wangu mimi. Kwa hiyo kama nitapata matokeo ambayo sio, umeninyima kile ambacho mimi nakistahili kukipata. Kwa hiyo mimi ninachohitaji mimi ni matokeo basi, hakuna kitu kingine. Napokosa matokeo huwa naumia sana kwa sababu sina mshahara ninaopata, isipokuwa mimi natoa gharama zangu, nakuja kusupport timu yangu. Napenda sana Simba. Kwa lazima nihakikishe nimekuja kusupport hata kama itafanya vibaya.
Kwenye tebo ya Ligi Kuu Tanzania Bara mko nafasi ya tatu sasa hivi. Baada ya mchezo huu mkipata matokeo mazuri mnazidi kujikita zaidi kwenye nafasi nzuri zaidi. Unategemea kuiona Simba ikirudi kileleni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Yaani nategemea hilo kwa sababu ninachotegemea hilo kwa sababu hata mwenendo wa ndugu zetu ambao wametuzidi pale juu, hata wewe ambaye unakuja hapa uwanjani kila siku, mimi nafikiria unajua matokeo yao wanavyopata katika mazingira gani.
Na kuhusu mchezo wa leo, ikitokea mmepata matokeo mazuri lakini mpira mliocheza sio wa kuridhisha kama ule ambao huwa mnautaka, kuna namna mtakuwa disappointed?
Mimi kwanza ninachohitaji zaidi ni matokeo. Hayo mengine hayo ni mengine. Kwa ninachohitaji matokeo tu tupate. Na tupate matokeo ya kuridhisha, sio matokeo tunafunga goli moja la kubahatisha. Alafu ni matokeo tu kuridhisha kwa sababu mtu ukimpiga 2 3 4 ni matokeo ya kuridhisha.
Hata kama goli ngapi?
Lakini ukishinda mtu goli moja afu mtu muda wote mtu unamshambulia yeye nyumbani kwake afu Kibnenisi anakosa magoli, inatuumiza sisi watu wa Simba, inatuumiza. Na ndio maana leo kila siku tunapiga kelele kwa wachezaji tu. Kibu yuko chini ya kiwango kwa sababu hatuonyeshi kile ambacho sisi tunachokihitaji. Na ndio maana unakuta tunashinda goli moja lakini tunakosa goli zaidi ya 10 ambayo tuna uwiano wa kufunga hata goli 5 basi katika 10 tunazokosa. Lakini unashangaa tunakosa goli 10 tunafunga goli moja la kubahatisha. Hata goli moja lenyewe labda mtu anajitolea tu kama Sako, anaamua tu ngoja nipige. Basi ile nipige ndio goli limeingia. Sasa ile sisi tunabahatisha, mpira hatakiwi uchezwe vile. Kama tunaamua kucheza mpira tu focus kufunga magoli ndio kinachohitaji.
Na kwa hiyo nataka ile pasi zitembee, mpira utambae, boli itembee sana.
Mipira hiyo kwa mimi kwanza ninachohitaji kwanza nikae kileleni kule. Ninachohitaji haya mama mpira utembee hii hiyo ya kwao wao. Mimi sihitaji mpira utembee, mimi ninachohitaji ni matokeo. Na ndio tumekwambia sisi hatuna mshahara. Mshahara wetu sisi ni matokeo, tupate alama tatu. Kama tulicheza mpira mbovu lakini tushapata alama tatu, tushakaa sehemu ambayo sisi tunachostahili. Kwa sababu hakuna mtu anayenyimwa ubingwa kwa sababu alicheza mpira mbovu. Mtu anayepewa ubingwa ambaye amecheza mpira vizuri na akafocus ushindi, hata kama amecheza mpira mbovu lakini alishinda, ndio ambaye anapewa ubingwa. Ubingwa apewe mtu ambaye anacheza mpira mzuri hata siku moja.
Mimi nikutakie kila la heri katika kutazama mchezo.
Mimi nashukuru kwa hilo. Tutaona leo matokeo yatapatikana. Nafikiri tutapata matokeo ya kuridhisha tu. Asante sana.
Mapema kabisa Lupaso umeshatimba hapa kuwatazama Simba. Mchezo ni saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nataka kufahamu kwa nini mapema hivi upo hapa?
Unajua sisi ndo wadau wenyewe wa Simba na isitoshe lazima tufike hapa mapema kwa sababu kuna wadau kama nyinyi mnahitaji interview. Unajua mimi naitwa Nyami Simba, sio jina dogo, ni jina kubwa sana ukiingia kwenye media huko unajua. Kwa hiyo tunafika hapa mapema kwa sababu ya wadau kama nyinyi, tunafika hapa mapema pia kwa sababu hata wale waliovunjika moyo juu ya timu yetu baada ya kutoka sare wajue kwamba kama wadau wenyewe kabisa wale halisia wanafika uwanjani, sisi wakina nani tukae nyumbani. Kwa hiyo pia tunawahamasisha na wenzetu wengine waweze kufika uwanjani.
Saa 1 kamili za usiku mnakwenda kushuhudia mchezo dhidi ya RUVU Shooting. Unategemea kupata matokeo ya namna gani? Kwanza tuanzie hapo.
Mechi ya leo game ngumu kwa sababu RUVU Shooting wanacheza mpira mmoja mzuri sana, wanacheza mpira wa chini, Simba anacheza mpira wa chini, lakini yote kwa yote sisi leo tunahitaji pointi tatu. Tunahitaji pointi tatu ndio kitu muhimu kwetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pointi tatu leo tunatoka nazo.
Ni kama vile mmesusa, mashabiki ni wachache sana hapa nje.
Ya, ni kweli unachozungumza, unajua Simba ni timu kubwa, ni timu kubwa tunacheza. Unajua hakuna kitu ambacho sisi mashabiki tunachukia kama hii timu inacheza vizuri sana kimataifa afu kwenye ligi inacheza vibaya. Unaelewa? Hiki kitu kinatuumiza sana. Na ndio maana unaona shauku yetu kubwa kama hapa katikati umepita pita kwenye mitandao, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo nilitengeneza voice moja nikatuma, nikawa nawaambia sana viongozi kwamba kuna kwenye uongozi wa Simba kuna vitu haviko sawa. Kwa sababu haiwezekani mpaka msimu huu, kwa sababu kocha wa fitness ametambulishwa kama juzi. Unaelewa? Haiwezekani tuna miezi minne hatuna kocha fitness. Haiwezekani tunaenda miezi miwili mitatu hatuna goalkeeping coach. Unaelewa? Haiwezekani tunaenda karibia miezi mitatu minne hatuna kocha mkuu. Unaelewa tatizo liko wapi? Unaelewa? Fitness coach tunashindwa kumpata, tatizo liko wapi? Wachezaji wanaumia, injury nyingi sana, unaelewa? Na watu wengi sana kwenye mpira wanajua kwamba kocha ndo kazi yake kumfundisha mchezaji kupiga mshuti, kufunga, kocha ndo kazi yake kutengeneza performance ya mchezaji. No, kocha kazi yake ni kufundisha falsafa ya mpira kwamba mimi natumia 4-4-2, namba 6 atacheza hivi, winga atacheza hivi, striker utakaa hapa utafunga hivi. Unanielewa? Ila fitness ya mchezaji, uhakika wa kucheza ndani ya dakika 90 anao mwalimu wa fitness. Huyu ndo ana uhakika wa kumtengeneza mchezaji akaweza kuperform dakika 90. Sisi tulikuwa hatuna. Ndio maana unamuona Kibu anacheza ovyo. Unamuona Sako leo anacheza vizuri, kesho anacheza vibaya. Unamuona yani kila mchezaji anacheza ovyo ovyo kwa sababu hatuna fitness coach. Mchezaji huyu hana kiwango endelevu. Unaelewa? Hiko kitu ndo tulikilalamikia na tumekilalamikia sana. Kama ulipita kwenye mitandao kote tulikuwa tunalalamika hivyo. Wametutambulishia fitness coach, wametutambulishia kocha magolikipa, tunamsubiri kocha mkuu. Sisi mashabiki tumeshawaambia Mgunda tumemlizia. Mumtambulishe kuwa kocha mkuu wa Simba. Kama mnaona hana vigezo basi mleteni kocha mkuu. Unaona, naona linafanywa kazi, very soon itakuja kutambulishwa kocha mkuu.
Kwenye table ya Ligi Kuu Tanzania Bara mnashika nafasi ya tatu, point kadhaa hapo. Baada ya ushindi wa leo mnazidi kujikita zaidi kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kujihakikishia kukaa hapo kwa usalama kwa namna moja ama nyingine. Unaona matokeo yakipatikana mazuri leo na una hamu kiasi gani ya kurudi kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba yoyote ukinitoa mimi, utamhoji shabiki mwingine yoyote, muulize swali ambalo mimi nakwambia sasa hivi. Anaonaje msimamo wa ligi ulivyokaa sasa hivi? Kwake yeye anauchukuliaje? Anauchukulia vibaya sana. Kwa sababu
Sasa hilo swali nakugeuzia wewe nijibu.
sisi tulikuwa juu, unaelewa? Kitendo cha kusale hizi mechi mbili, hakuna shabiki wa Simba yoyote anayejimwamba fai. Yanga sasa hivi yuko vizuri, na sio sasa hivi, Yanga ana uendelezo wa kuwa yuko vizuri zaidi. Sisi tunahitaji tukave ile nafasi ya Yanga, tumpokonye, tukae pale juu kwa kuwa vizuri zaidi. Unaelewa? Sasa tunaendaje huko ikiwa sisi tunalegalega kuchukua pointi tatu za uwanjani? Tunaluzi kupata matokeo. Kwa hiyo ndio maana unaona washabiki wachache wanakuja uwanjani, kila mtu kama amekata tamaa, wengine wameshaanza kuzungumza kwamba msimu huu Yanga tena anabeba bwana, hatuwezi tena kuchukua msimu huu, kwa sababu viongozi wetu wamejizatiti wapi? Unajizatiti klabu bingwa, una uhakika unaenda kufika wapi? Klabu bingwa sisi ni kwetu, tumekuzoea, japo tunafika group stage, tunafika robo finali, nusu finali, majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, msimu huu tunahitaji tufike. Lakini kabla tujafika huko, ligi kuu tunahitaji sisi tuwe wakubwa. Leo hii Al Ahly akipangiwa kucheza na Simba anatikisika. Unaelewa? Mamelodi akipangiwa kucheza na Simba anatikisika. Unaelewa? Kwa nini hawa wakina Ruvu, wakina Geita, wakina nani wanatuzoea? Unaelewa? Kwa sababu wanatuzoea sisi, hatujatengeneza ushupavu au imara kwenye ligi kuu, tunachukulia masiala. Sasa hii ligi kuu ndio inaenda kututangaza sisi kimataifa. Lazima huku tukaze, tuonekane wababe huku, na kule tukionekana wababe unakuwa kidume ngangari.
Sawa, mimi nataka unipe prediction ya matokeo leo hapa ndani.
Matokeo leo tunaenda kushinda pointi 3 tunachukua, na leo sio chini ya goli 3, leo tunamfunga RUVU Shooting.
Sio chini ya?
Sio chini ya goli 3.
Sawa, nimechukua hilo baada ya mchezo na kutafuta. Ikiwa imetokea ndivyo sivyo nitakuuliza.
Asante sana, mimi nashukuru, nitafute, haina shaka.
Haya, okay, karibu.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow!